Katika Uislamu tunafundishwa kuwa mwanadamu anapofariki dunia matendo yake hukatika isipokuwa mambo matatu: sadaka yenye kuendelea, elimu yenye manufaa na mtoto mwema anayemwombea dua. Leo watoto hawa yatima wamemkumbuka mtu aliyekuwa na nafasi ya pekee katika maisha yao. Marehemu Sheikh Mohamed Faraj alikuwa miongoni mwa wafadhili waliowajali watoto hawa, hasa kwa kuwapatia msaada wa fedha kila inapokaribia sikukuu ya Eid. Leo watoto hawa yatima wamemkumbuka mfadhili wao huyo kwa kumwombea dua.
Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhum wa akrim nuzulahu wa wasi mudkhalahu wa ghasilu bil ma'i wa thaji wal baradi wa naqi min al khataya ama naqaita thawba abyadhi min ad-danas wa abdilhu daran khayran min darihim wa ahlan khayran min ahlihim wa zawjan khayran min zawjihi wa adkhilhu jannata wa'idhuhu min adhabin nar. Ya Allah, tunakuomba kwa rehema zako na nguvu zako na uwezo wako ya Allah. Tuko hapa kwa ajili ya Allah kupokea sadaka na tunamwombea mja wako aliyotangulia mbele ya haki Bwana Muhammad. Inshallah umjalie wepesi katika kabri lake, umwondoshe kiza cha kabri, umwondoshe fitna zilizomo ndani ya kabri lake, umwondoshe kiza kilichomo ndani ya kabri lake.
Najisikia vizuri, nilikuwa sina nguo, sina hata viatu, ilikuwa watoto wenzangu wote naona wamenunuliwa vitu vya sikukuu, ilikuwa naumia roho. Lakini nashukuru leo Al-Fatah wametusaidia, tushatupa sadaka zao. Nashukuru Allah ajalie wote waliotusadakia waishi miaka mirefu. Na mzee wetu alitangulia mbele ya haki, Allah amjalie, amuondoshee adhabu za kabri, amuondoshee mchanga mzito, alitanue kaburi zake.
Nashukuru kwa msaada tuliotolea sie, tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu awajaze kheri, awajalie maisha marefu yenye kheri na nyie. Tunamwombea dua marehemu aliyetangulia mbele ya haki, amuondoshee mchanga mzito, amuondoshee adhabu za kabri, amjalie nuru la nuru katika kabri lake. Na huyu mfadhili wetu mpya amjalie Mwenyezi Mungu amtie moyo, aendelee kutusaidia tena na tena, amjaze kheri.
Baada ya dua hiyo, walezi wa watoto hawa walipata fursa ya kuzungumza.
Niwashukuru sana ndugu zetu hawa AlfatahCharitableAssociation na wale ambao wafadhili wetu ambao wamefanikisha jambo hili kwa huruma zao na imani zao. Mwenyezi Mungu awalipe kheri inshallah na awape nguvu za kuweza kutusaidia miaka yote hii.
Tunashukuru kwa wote waliojichanga, waliokusudia leo kutuita hapa na kutupa sadaka hizi kwa ajili ya watoto wetu hawa mayatima. Tunashukuru alhamdulillah. Allah awazidishie kheri, awazidishie baraka, awazidishie neema, awape zaidi na zaidi kuliko hichi ambacho kimetolewa inshallah, ili kupata kwa wao inshallah ndiyo kupata kwetu sisi.
Naye mkurugenzi mtendaji wa AlfatahCharitableAssociation alizungumza machache.
Mambo mawili miongoni mwa hayo ambayo hayatosahaulika kwenye nyoyo zetu, mzee wetu alikuwa anatupatia pesa ya kuwasaidia watoto yatima kila mwaka, lakini mzee wetu alikuwa anahakikisha tunapata tende kila mwaka. Mara hii tende hatukupata. Kwa sababu gani? Aliyekuwa anatupa hayupo tena. Lakini hofu yangu nikawa nawafikiria watoto wetu hawa wa Unguja, mlezi wao hayupo tena duniani, itakuwaje? Basi amejitokeza mtu ameweza kulikava hili. Kwa hiyo tuwaombee wafadhili wetu dua, tumuombee almarhum Sheikh Mohamed Faraj, lakini pia aliyesimama kutustiri katika jambo hili naye tumuombee dua. Nimeona watoto wanatabasamu, wanachekacheka, manake wameshapata angalau hakika na wao wakienda Kariakoo wanaweza wakapanda hata pembea la shilingi 1000.
Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amrehemu ndugu yetu Sheikh Mohamed Faraj na ajalie kaburi lake liwe miongoni mwa mabustani ya Janna kwa wema aliofanya kwa watoto hawa. Pia tunatoa shukrani za dhati kwa mfadhili aliyewasaidia watoto hawa leo hii kupitia AlfatahCharitableAssociation. Mwenyezi Mungu amlipe kheri, amfungulie milango ya riziki na amwangazie nuru hapa duniani na kesho akhera insha Allah.
Tunatoa wito kwa watu wenye moyo wa huruma ndani na hata nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kuwasiliana na AlfatahCharitableAssociation ili kushiriki kuwasaidia watoto hawa yatima na kuhakikisha wanaendelea kupata msaada wanaohitaji.